M23 imeanza kutoa mwanga kwa raia wa Kongo kwa sababu imewasilisha makubaliano yake ya kufikia amani na DRC Congo huko Katari. Msemaji wa waasi wa M23 alikuwa ameongea na chombo cha habari kimoja kwamba wameonyesha wako tayari kuhakikisha amani ya kudumu hii ikitokea kabla ya tarehe ya mwisho iliyowekwa ya Agosti 18, 2025 kwa makubaliano ya amani kufikiwa kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kundi la M23. Oscar Barinda alisema kundi hilo tayari limechukua hatua na kuwasilisha makubaliano yake ya kufikia amani na DRC Congo kwa Qatar, mpatanishi anayeongoza mchakato wa amani wa Doha unaoendelea. Tumefanya kila kitu kinachohitajika kwetu na sasa tunangoja serikali kuchukua hatua ili suluhisho lifikie, alikuwa amesema msemaji wa waasi hao wa M23. Ameongezea kuwa wanataka kuona nia njema kutoka kwa serikali pia, wakisema kuwa waasi walikuwa wameachilia karibia wanajeshi 1400 ambao wamerudi kwa familia zao huko Kinshasa na kwingineko. Serikali hata hivyo inaendelea kuwazuia wanachama zaidi ya 700 wa M23 katika magereza mbalimbali nchini humo. Ikiwa tumekubali kutekeleza mpango wa amani, basi sote tuoneshe utayari. Kwa mfano, tuliondoa vikosi vyetu kutoka eneo la Walikale, Kivu Kaskazini, kama ishara ya nia njema, na hivyo ilikuwa sehemu ya makubaliano yetu makubwa, alikuwa ameongezea katika taarifa ambayo alikuwa anaitoa. Hata hivyo, serikali ya DRC bado haijajibu madai ya hivi karibuni ya M23. Taarifa ya Bwana Barinda inawadia wakati ripoti zikiibuka kuwa wapatanishi huko Katari wametoa makubaliano ya amani ya serikali ya DRC na kundi la waasi linaloungwa mkono na Rwanda la M23 katika nia ya kumaliza vita ambavyo vimedumu kwa miaka kadhaa katika mkoa wa Mashariki ya Kongo. Serikali ya Kongo na M23 walitia saini azimio la pamoja huko Katari mnamo Julai 19 wakiahidi kukabiliana kufikia Agosti 18. Kulingana na AFP, afisa wa Qatar alisema Jumapili kwamba pande zote mbili zimeonyesha nia njema kwa mpatanishi na utayari wa kuendelea na mazungumzo. Tunatambua changamoto zilizopo na tunatumia kuwa wanaweza kuzidisha ama kuzishinda kupitia mazungumzo na kujitolea kwa kweli, afisa alikuwa anaeleza habari hiyo. Mapema mwaka huu waasi wa M23 waliteka miji muhimu ya Goma na Bukavu kuanzisha tawala za mitaa. Mashirika ya kutoa misaada yanasema kuingiliwa kwa haraka kwa maeneo hayo kumezidisha ukosefu wa usalama na kusababisha mapungufu ya bidhaa zinazohitajika na familia zilizohamishwa kutoka makazi hayo. DRC kwa muda mrefu imeshutumu Rwanda jirani yake kwa kuunga mkono M23, madai ambayo Rwanda imekanusha. Mzozo huo umechochea mvutano wa kikanda huku washirika wa kimataifa wakihimiza pande zote mbili kujizuia ipasavyo.